Tuna vyuo vya VETA. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Na majuzi nimekutana na kijana mmoja anaitwa Oscar. Tulikuwa kwenye harambee jimboni kwangu. Kijana mmoja akaona anajitoa kweli kweli. Tumemaliza, tumeenda kupata breakfast, nikaomba naomba uje ukae na mimi. Yuko na mke wake. Tukakaa, ndugu yangu Oscar, kwa sababu alisema alikuwa na harambee ya kununua gari. Kaambia unafanya biashara ya magari? Naambia hapana. Mimi niko kwenye mining. Huko kwenye mining una migodi? Ah, mimi technician. Okay, unafanyia wapi? Anasema niko Guinea Conakry. Guinea Conakry ni nchi inayoongea Kifaransa. Kaambia wewe ndio technician kule? Kaambia eh. Ilikuwaje? Anasema umejifunza wapi? VETA. VETA ipi? Ya Moshi. VETA ya Moshi ilikuwa ni mkataba na makampuni ya madini kwa ajili ya kuchukua mashine na kuwafundisha vijana pale. Na hii story nilikuwa nishaisikia, lakini nimekutana na huyu kijana uso kwa uso, anaitwa Oscar Mboya. I hope hatachukia kumtaja jina moja kwa moja. Nikamwambia okay Oscar, kwa hiyo uliendaje nje? Sasa mimi nikiwa hapa wawekezaji na wafungia fungia mitambo wakaniambia kuna kazi nyingine Namibia, nikaenda nikapiga kazi Namibia. Baadaye wakanipeleka Mauritania. Nimekaa Mauritania, ni nchi ya Kiarabu na Kifaransa. Baadaye nimetoka nimeenda Guinea Conakry, kazi kule safi.
Moja kati ya investments ambazo mtu unapaswa kuanza kuzifanya ni juu ya skills ama ujuzi juu ya jambo fulani. Na hizi skills au ujuzi lazima uzidevelop kwanza, ujifunze juu ya kuzifanya. Kwa mfano, usitaki kuanza kupata matokeo ya mchakato ambao wewe hujaufanya mchakato. Stori ya VETA ilivyokuja hapo nyuma, kila mtu alikuwa na stori yake. Moja kati ya mahimizo niliyokuwa nayafanya ni kwamba lazima ujifunze skills kutokana na elimu uliyokuwa nayo, exposure uliyokuwa nayo, namna gani ya kuweza kuiboresha zaidi ili kuepukana na kwenda kutafuta skills nyingine. Lakini I'm here to tell you, kama huna ujuzi wowote, nenda VETA. Investment ya kwanza kuifanya ni kwako mwenyewe. Kama hutaki kwenda VETA na unahitaji ujuzi mwingine ambao unatamani kufanya, mfate mtu ambaye anazungumzia ujuzi huo, akufundishe, akuelekeze. Hapo ndipo utaweza kupata ujuzi. Hakuna miujiza yoyote itakayotokea hapa duniani itakayotokea wewe kuamka asubuhi unaanza kuchaji high ticketing clients kwenye ujuzi ambao hauna. Lazima kwanza uwe master kwenye ujuzi huo fulani. Hapo ndipo utaweza kufanya execution juu ya kitu unachokitaka. So kama unatamani kujifunza juu ya namna ya kuweza kusajili kampuni, namna ya uendeshaji wa kampuni, namna gani ya kuanza biashara, namna gani ya kufanya mauzo, namna gani ya kufanya marketing na kutafuta wateja juu ya biashara yako, comment neno hapo chini team, mimi nitakufikia DM kwako, nitakupa ujuzi huu, ama piga simu zinazoonekana hapa, nitakuhamishia ujuzi huu wote kwako.